Hawezi enda pale.
Ona, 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 ona.
Hawezi enda pale.
Ona, ona daktari.
Mnaenda wapi?
Mimi sina ubaya, mimi sina ubaya.
Ah, daktari si watakuja. Si wataki kurudisha mali kiroho safi.
Nataka tu mtoto wangu tu. Sina ubaya na nyinyi.
Si watakufa hawa.
Lakini mtoto wako tunataka tupatie mali ya Walter alafu tumwachilie aende.
Uko na mali ya wenyewe?
Aliniandikia petrol station na nyumba.
Na mbona ulikuwa unakataa? Sasa umeona kumedhuka, umekubali kusema kasichana.
Eh.
Mambo gani bana?
Uione
Mshaanza ugomvi bana.
Ndio huyo.
rada.
Ndio huyo. Sijakuja kwa mchezo. Queen.
Yaani daktari anakuja tu unaleta vurugu, unagongwa chini tu na
Songesha hapa. Songesha hapa. Najua. Achana na hizi mashetani za hawa.
Takataka.
Songesha hapa. Queen, msongee mama.
Pesa za watu mnafikiria mko na bahati.
Hey, hey, hey.
Hata nitamsaidia
Wewe mama, twende zetu, twende zetu. Hapo.
Dance.
Nendanga hivi mama. Tulia tulia, nendanga.
Hivyo, hivyo, hivyo.
Hivi hivi alafu hivi alafu hivi.
Ai, kijana yangu anasema.
My good people, hope you're doing amazing. Guys, tuko hapa na tuko na daktari. Daktari, nataka nikupee hii nafasi kwanza usalimie watu, alafu ndo wengine wasalimiane.
Jambo. Ndio. Ndio, jambo, habari ya leo Queen?
Niko salama daktari.
Ndio, nashukuru Mungu na pia nashukuru mafans kwa upendo, na mimi ndio nimeitisha hii kikao, kikao cha dharura ili niweze kuongea na hawa watu ambao wamenyanyasa Walter akiwa Amerika, akiwa kiwete, akiwa Amerika hakuwa kiwete,
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Yep. Mhm.
alivyokuwa akiendelea akapata hiyo kilema akikaribia kurudi Kenya.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo kuna mali zake ambaye alikuwa anatafuta na pesa, na kwa hizo pesa zake hakuwa anasaidia mama yake, alikuwa tu anasaidia wanawake. Wanawake wakachukua mali yake na jasho lake. Kwa hivyo nimekuja kumsaidia na nakisaidia wale watu wengine hadi apate haki. Na kwa sasa hivi kupitia dawa yangu umeona ya kwamba kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mamlaka ambayo nimepewa, Walter ametembea na tunashukuru sana Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo kuna kijana kwa upande kwa hapa, kijana nimemvuta na nimemvuta ili akuje aeleze nani alimpatia ni yani jinsi gani alichukua mali za Walter, kwa sababu alipitia, kuna wanawake ambaye walikuwa anawatumia na hao wanawake nilishawashughulikia wanawake wawili, ndio
Ndio. Yeah, juu leo sijawaona hapa na bado nilikupatia zile simu zao. Mhm.
hao nilishawashughulikia.
Mhm.
Kwa hivyo nataka kupatia huyu mwanaume chance aeleze hapa jinsi ambavyo mali ya Walter itarudi, na hiyo ndio swali yangu.
Kwa hivyo daktari, mi ningependa kuambia hivi kuwa kitu cha kwanza mi sijui Walter. Walter mara ya kwanza kumuona nilimuona kwangu, alikuja kwangu akatupata na bibi yangu. Ile wakati nilikuwa nimesikia alikuwa ametoka ng'ambo. Alikuwa ametoka ng'ambo, sasa akakuja kwangu. Sasa hapo ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona. Na sijui mali gani ambao unaongelelea, ambapo unaniambia niko na mali yake na mi sijui mali gani unaongelea. Juu mali ambayo mi niko nayo niliweza kuachiwa na bibi yangu na iliandikwa kwa jina yangu na bibi yangu. So sina mali ya Walter.
Haya kijana, acha mchezo.
Nilikusikia.
Hiyo mali ambaye bibi yako alikuwa amechukua, hiyo mali ilikuwa imetoka kwa Walter. Kwa hivyo hata kama bibi yako alikubadilishia stakabadhi, hawezi sema juu umegeuza kwa jina yako, hiyo mali si jasho yako. Kijana, fanya kazi, na hata ukikataa kupitia ile nguvu ambayo nimepewa, mwishowe utabaki bila mali. Upende usipende, hiyo mali lazima irudishie Walter, na nakupatia hii nafasi useme ya kwamba na ukili na ukubali, utamrudishia roho safi. Kama utakataa, nitatumia njia ingine, na hiyo njia utalia, kiburi yako itaisha. Na kuna mwingine pia anakuja. Kwa hivyo uko na dakika 3 ya kujieleza, kwa sababu kuna mwingine pia Queen, kuna mwingine pia anakuja kwa kikao ambaye vile vile amedhulumu kijana.
Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ako na dakika 2, akubali Alete hiyo mali kwa roho safi, la sivyo nitatumia mbinu ingine, na hiyo mbinu kijana ataumia. Ya mama, ningependa uambie kijana akubali achoke, atafute mali yake, aache ukora, kwa sababu hiyo shortcut ambaye, hiyo njia ambayo anatumia sio mzuri na ataumia.
Sio mzuri.
Kwa hivyo kama asikii, nitatumia mbinu ingine, na nakuhakikishia mtoto wako at the end of the day mali itarudi, apende asipende.
Asipende.
Kijana, wakati tulikupata kwa nyumba ulikuwa na msichana ambaye alikuwa anatumiwa pesa na huyu kijana yangu, na nikakwambia pesa zilikuwa zinatumwa na huyu hata za kulipa nyumba tulipata kama mnarara, na ukakataa. Nikakuuliza message zile ulikuwa unalipa hizo nyumba nazo haukunionyesha, lakini huyu alikuwa na message zile alikuwa anatuma pesa za kulipa nyumba yenye nilikupata wewe ukilala na rafiki ya huyu, lakini haukunionyesha. Mbona tena sasa unakataa ati unasema mali ilikuwa ni yako? Ilikuwa yako ni namna gani? Na tulikupata kama umewekwa na msichana ambaye alikuwa rafiki ya huyu, na huyu ndiye alituelekeza mpaka hapo juu, hapo ndiye alikuwa analipa nyumba. So it is better ukubali juu ukweli ni mali ambayo uko nayo uliachiwa na huyo bibi yako ilikuwa mali ya huyu. Kwa hivyo kubali tu kiroho safi. Juu kama hautakubali, mimi sio mjinga.
Madhe wacha ujinga. Hiyo nyumba yenye unasema unaongelelea ilikuwa nyumba ya bibi yangu, na bibi yangu ndo alikuwa anakaa kwa hiyo nyumba, tulikuwa tunakaa na yeye. Na sasa hivi vile tunaongea na hiyo nyumba imeandikwa kwa jina yangu. Hiyo nyumba sasa hivi ni yangu. Na iko kwa jina yangu, na mali vitu zote ziko kwa hiyo nyumba ni yangu. Sasa vitu unajaribu kuniambia mimi sikuelewi. Na sielewi kitu yote unajaribu kusema juu hakuna mali yote mimi niko nayo ya kijana wako. Sasa hiyo mambo imekuja kuniambia niko na mali yako, hakuna mali yako niko nayo, juu mali yote ni yangu na imeandikwa kwa jina yangu. Na sina kitu chochote kwako.
Na uko na ukweli.
Sina kitu chochote kwako na sina mali yako. Mali zote ambazo niko nazo zimeandikwa kwa jina yangu.
Ndio daktari.
Sasa hadi ukileta daktari, naona umeletea daktari hapa kuja bidhibitishe kuwa mali ni yake.
Ndio nataka kujua ukweli.
Daktari mimi acha nikwambie, mimi hadi sijui kama ni daktari ama wewe ni chokora umeleta.
Ama ni chokora.
Lakini ni sawa tu, lakini hakuna mali mimi nakurudishia na hakuna mali niko nayo yako.
Na ikifika ni ya kijana yangu hiyo mali utafanya namna gani juu mpaka itabulikane kama ni yako ama ni ya kijana yangu?
Kijana yako mwenyewe simjui na sijai muona.
Ha? Na ulirudi ukafukuza, ulirudi
Mimi mtu najua ni bibi yangu na yuko sasa hivi na mali yote niko nayo.
ulimfukuza after ukunyakulia mali kwa huyu ukamfukuza, si ni ukweli kijana? Ha? Si ulimfukuza ndiye vile alikunyakulia mali kwa huyu ukamfukuza. Ikifika ni ya huyu utafanya namna gani?
Kwanza madhe, kwanza mimi nafaa niwapeleke kwa polisi kwa sababu bibi yangu amepotea, sijui mahali yako, na nyinyi ndio chanzo chote cha bibi yangu kupotea.
Eda. Hautajua. Ulimfukuza.
Wewe enda.
Ulimfukuza.
Wewe enda kwa hiyo police station.
Ulimfukuza juu ya mali.
Hakuna mali yote ati mko nasema mko nayo ya. Kwanza mimi navuruga kwanza niende police station muniambie pele bibi yangu wako na niambie pele bibi yangu wako, na hakuna mali yote nawarudishia.
Wewe ufikirie vile utarudisha mali ya kijana yangu. Hiyo mali utarudisha kijana.
Hakuna mali yote nawarudishia kati.
Ukiona daktari hapo, huyo ako na uwezo wa Mungu.
Unajua wewe mwenyewe
Ukiona daktari hapo, huyo ako na uwezo na atatabua kila kitu.
Madhe, hakuna mali ambayo nakurudishia madhe, nakwambia na nimekuambia na sirudii tena.
Na pale mali yote iko itatabulikana. Unarudisha kijana.
Na sirudii tena na tena na tena.
Kijana,
Hakuna mali ambayo niko nayo yako na sikurudishi.
unataka kuweka mwanamke mwingine kwa hiyo mali ya kijana yangu?
Mali imeandikwa kwa jina yangu, si mali imeandikwa kwa jina ya kijana yako, na hakuna mali imeandikwa kwa jina ya kijana yako niko nayo, imeandikwa kwa jina yangu.
Hiyo utafuta hivyo, utafuta hivyo hiyo mali utaruka kwa huyu.
Daktari.
Kwanza kijana ana heshima, ndio Queen.
Ndio daktari. Ndio.
Kijana akitaka nishamweleza, akitaka ende pale atenda, siwezi jirudia, mali itarudi, nishajieleza. Na huyu kijana kwanza atoke hapa, ana heshima. Huyu kijana atoke hapa, huyu ni mama. Unaona ile jina ambaye anamuita kijana, ana hekima, kijana mtukutu.
Sana.
Kwa hivyo nishajieleza, mi mwanga, mi ndo mwanga wa haki na siwezi jirudia.
Ameshiba.
Kwa hivyo mali itarudi na ukijana atoke hapa.
Unaibiwa na wanawake.
Hakuna mali narudi madhe. Kwanza mko 1 2 3 4, nyi wote nawapeleka ndani na hakuna mali ambayo mnarudisha.
Kimbia.
Hadi nikitoka hapa hakuna mali narudi, na hakuna mali narudi njiko kwa jina yangu.
Tutaona. Tutaona. Enda mahali unataka. Enda ukastaki, tunakungojea.
Enda daktari.
Yeah.
Tumeenda kuletewa polisi.
Ya, usibabaike.
Na wacha aende alete mapolisi hao wake.
Ya, mi ni mwanga na mi ndio niko na haki.
Ako na joto ya utoka pesa.
Kwa hivyo mimi pia ni sheria. Ukijana nimemwadhibu na nimeona pia hajabadilika, ndaongeza dawa Dawa yake iko motoni. Hana adabu, hana hekima. Kijana kisirani, kichwa ni kama ni bangi, lakini dawa yake iko.
So daktari, na hujasema wakati nini mali yake yenyewe itakuja.
Huyo kijana nimempatia siku mbili, siku kadhaa, siku kadhaa.
Mbona nimeitwa? Mbona niko hapa? Kwanza kwa wapi mamangu?
Daktari,
Kama hiyo mali itarudi, ataona cha mtema kuni.
Mbona nimejipata hapa? Kwa wapi mamangu?
Mamako si mulienda na yeye?
Hapana, lakini nimejikuta aje hapa?
Ameenda kukutafutia mwanaume mwingine
Queen.
Hebu kwanza keti hapo.
wa kudanganya akupatie pesa mama yako.
Pia nilikwambia kuna watu ambao atakuja, pia huyu nilivuta.
Hawezi akapatikana hapa.
Umemvuta.
Ya, hata huyo unaona ajielewi.
Kuja tu. Anakushughulikia.
Kwa nini niko hapa lakini mamangu ako wapi?
Ameenda kukutafutia mwanaume wa kunyang'anya pesa kama huyu.
Queen.
Ndio daktari.
Sanaa ako hapa pia yeye nampatia dakika chache ajieleze jinsi Walter mali yake itarudi.
Anakuja tu mama yako. Ako kwa shughuli, ako sokoni. Akitafuta mwanaume.
Kwanza kazi ya huyu mwanamke imekuwa ni kama umalaya, kazi ni wanaume. Amekula huyu, amekula huyu kijana mali mingi sana.
Wewe unajua aje mimi ni malaya?
Atatapika.
Wakiwa na mamake alikuwa anapelekea wanaume, mamake anamtuma.
Wanaenda hiyo kibarua na mama yake.
Kazi yake ni wanaume ya kuja kumaliza kijana.
Wanaamkia soko asubuhi.
Msichana choka nini, achoke, fanya kazi, auze nguo, afulie wanaume, ama akitaka ende akajiuze, lakini jasho ya Walter itarudisha, apende
Atarudisha.
Hakuna kitu niko nayo ya Walter na
asipende.
Watauza saba kwao.
hakuna kitu narudisha.
Ndio,
Hakuna kitu ya Walter niko na, hakuna kitu narudisha.
Ama waende wauze baba yao na mama yao.
ndio.
Uende mshikane na mama yako muuze baba yenu, muudishe pesa ya kijana yangu hapa.
Hata muingize mamangu kwa hii deal, hakuna kitu. Mamangu kwanza mwanzo hawajui.
Hapa
Mtauza baba yenu ama saba yenu kama hamuna ng'ombe.
Na hakuna mali yenye nampatia, hakuna mali yake niko nayo.
hakuna mchezo hapa, hakuna mchezo,
Hakuna.
So daktari,
Si ulijifanya vile unampenda, unakuja
hakuna mchezo. Ndio,
Hakuna mali ya Walter niko nayo.
kumhagi airport hivi.
ndio, ndio,
nilisikia ukisema kwamba ako na mimba. Mimba ni ya nani? Kulikuwa na kelele wakati huo, najua watu hawakusikia vizuri.
ndio, ndio.
Na ako na mimba ya nani?
Siri nilikwambia kuna siri kubwa na mambo mengi. Kwanza sanaa, sijui ni sanaa ya mziki, hakuna mimba ya miezi 3 na hiyo mimba
Umejua aje niko na mimba?
Kwa sanaa ya muziki, nyamaza.
Tulia.
ndio,
Acha tupewe siri. Kijana yangu hajamaliza Kenya hata mwezi moja hapa.
Kwa nini anasema?
Hiyo mimba si ya huyu kijana, hiyo mimba
Kuja juzi tu hapa.
Walter umenyamaza.
Unajua kwani Queen siongei?
Si unasikia? Si nilikuuliza?
Niko na hasira na chemka.
Si nilikuuliza? Unajua hadi hutu tu mwanamke vizuri.
Sana.
Umesikia mimba ya miezi 3, ulikuwa hapa Kenya ukarudi tena.
Mbona leo unanifanyia hivi yote?
Ukaweka mimba mahapare na ukarudi US.
Sana sina kuuliza mbona
Ulikuwa una expect ukue uko majuu, niko Kenya, ulikuwa una expect nikae aje?
Na mbona mnamuenjoy?
Ningekaa hizo miaka zote kukungoja.
okay, fanya aje? Story ya mimba, story ya nini, mimi nataka tu mali yangu, sawa?
Hakuna mali yako niko nayo na hakuna mali yako nakupea.
Wewe na hiyo kichwa yako unaweza hata wana mumelala nao wote.
Hiyo kila kitu ulinipea na ulinipea ile time nilikuwa pia mimi nilikuwa na kuentertain. Unadhani kukuentertain ni kitu rahisi? Niko nayo na sikupei.
Bado uko na watu. Eh?
Ile chokora ingine ile ule mwenye alikuita kiwete ndiye huyu.
Tuende.
Tena babe.
Ndiye huyu.
Wewe tuende, amka tuende nini?
Rafiki yako wa karibu.
Mnaenda wapi?
Unaenda.
Mnaenda?
Wewe si wewe achana na mimi, hii ni mambo yangu, ni shughuli yangu, ni mtu wangu.
Rafiki yako wa karibu si ndiye huyu? Ama umjui, umkumbuki?
Ama uone.
Rafiki yako wa karibu.
Sana. Ama daktari, mimba ni ya huyu kijana mwenye amekuja hapa.
Hii mimba ya miezi 3 ni ya huyu.
Queen, unaona
Wewe kama uende.
Daktari.
huyu mwanamke
Ah, wanaenda aje? Na uwaulize hadi
Mbona tunashindwa kuenda?
Mnaenda wapi na nyinyi ni waisi?
Gai.
Si mtapita ngoja uende mchukue.
Ah, wanafika hapa alafu daktari.
Kwani rada ni gani?
Kwenda kabisa.
Mbona tunapita inanivuruta?
Queen, hakuna pale mimi ndio nimeitana kikao, hakuna pale wanaenda.
Mnaenda wapi?
Mnajua ni kukosa heshima, ni kukosa
Mkae chini. Ama msimame ama mpande mti.
Heshima.
heshima ya.
Ndio.
Hebu waende tena tuone watafika hapo, watarudi.
Endeni.
Tuende. Ai, kwani hawa wanatuweza?
Babe, twende.
Unaona rafiki yako kwa karibu mwanaume, ona, ona.
Mzee yako anaweza kula mawe.
Hey, nimesikia ukiitwa sanaa ya muziki.
Hebu ona.
Kuja ukae hapa usikize daktari kitu anakuambia.
Leo amekuja na mwanaume na hajakuja na mama yake.
Huyu ndo alikuwa anasema ni mori yangu huyu.
Ndio, hawana nidhamu,
Huyu ndo alikuwa anasema ni mori yangu huyu.
Si ndiye alikukujia airport huyu rafiki wako wa karibu.
ndio, hawana heshima.
Ona.
Mimi nimeita kikao, nimewaita hapa tuongee, alafu msichana ana adabu, anamkanda kwenda,
Unasumbuliana kwa wasichana.
Ndio.
haizi enda. Nilikuwa naelezea na wajaongea, narudia mara ya pili, mali ya Walter iko wapi? Hivyo tu
Hakuna mali ya Walter niko nayo.
Iko wapi?
yeah.
Hakuna, sina.
Ama ndio iko kwa mimba hapo. Ndio iko umeweka kwa tumbo.
Sina.
Ni maybe amewekwa tumbo.
Nimeweka kwa tumbo sina.
Hiyo mali utatapika, utatapika. Hakuna hata shilingi moja
Daktari, ni kama watu wa kuogopa.
Hakuna hata shilingi moja itaenda. Hiyo mali yake ambayo umemnyanyasa itarudi, na nitatumia njia ingine.
Hakuna mali ya Walter niko nayo.
Na uko serious?
Ya, sijakuja kucheka na nyinyi.
Yaani tumekuja kuongea vile mali.
Daktari, unawapea siku ngapi wakuwa wameanza kurudisha mali ya Walter? Saizi Walter ako sawa,
Ni mimi naitaka.
Ndio
anataka tu mali yake.
Mtoto yangu ametembea.
Utampa siku, utawapea days ngapi ndo wakuwa washarudisha hizo mali?
Daktari, unajua saa hii
muda ambaye nawapatia sitasema siku ngapi, lakini
Ataweza kutengeneza project na hiyo nini pesa walikuwa wameweka kwa hawa wanawake.
mama usijali na hawa. Hawa. Hawa hawa. Mali watarudisha wote.
haitapita zaidi ya masaa 72. Hizo ni siku 3, haitapita.
Wakuwa wamesharudisha kila kitu.
Ya.
Ulikuwa unauliza mamako, mamako ashafika.
Mimi nataka kuona mtoto wangu.
Si ndo huyu?
Ametoka soko kumtafutia mwingine.
Mam, wananiambia
Si nimekwambia?
Ya wai.
Ni mlevi ama ni nini huyu mama?
Mtoto wangu ni mbaya, mimi naniangusha.
Kwani wamelewa na msichana yake?
Mimi nataka kuchukua mtoto wangu.
Haya, wamelewa. Ona, ona. Si nikwambia?
Mimi
Ni mimi
Hey, daktari, mimi sijaiona ukifanya kitu
naniangusha mtoto wangu.
Tabia
Mimi sikuwa na
kama hii.
wanafanyaga na mama yake, ona.
ubaya, mimi sikuwa na ubaya, nilikuwa nataka kuona mtoto wangu.
sikulewa,
Sasa si
Sikuwa na ubaya.
sikulewa
umuone alikuwa anaongeleshwa na daktari, umemuona.
Mimi sikuwa na ubaya, nataka tu mtoto
mama,
Sasa
wangu.
sikulewa, amelewa.
ni dawa, ni nguvu.
Ni nguvu zangu, hawezi enda pahali, hawezi enda pahali.
Ona, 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 ona daktari.
Mnaenda wapi?
Mimi sina ubaya, mimi sina ubaya.
Ah, daktari si watakuja. Ni hatari kurudisha mali kiroho safi.
Nataka tu mtoto wangu tu, sina ubaya na nyinyi.
Si watakufa hawa.
Lakini mtoto wako tunataka tupatie mali ya Walter alafu tumwachilie aende.
Uko na mali ya wenyewe?
Aliniandikia petrol station na nyumba.
Na mbona ulikuwa unakataa? Sasa hivi umeona kumedhuka, umekubali kusema kasichana.
Apartment zangu ziko wapi?
Aliniandikia petrol station na nyumba.
Na umepea huyu ngapi? Huyu rafiki yako wa airport.
Hakuna pesa nimempea.
Mimi hakuna kitu niko nayo mimi.
Na si nani alikuwa anasema mna invest pamoja?
Hakuna kitu ako nayo.
Mimi hakuna kitu niko nayo mimi.
Sasa unajifanya unijui, si ndio?
Sasa mimi nakuja nakujulia wapi sasa?
Next of kin ni mama yako hapa kwa mali ya ile ulikuwa nakupa.
Huyu jamaa kwanza.
Hapana. Mimi peke yangu ndo nilikuwa na hiyo mali yote. Hakuna mali niliandikia mtu.
Sasa wewe
Kila kitu iko kwa jina yangu.
ulikuwa unalala na beshte yangu.
Na mbona mama yako anasiko na hiyo nini?
Beshte yangu ulikuwa unanikulia mtu wangu, si ndio?
Mimi nilikuwa nakulia mtu wako. Mimi nilikuwa najua ni mtu wako kwanza.
Twende mimi mtoto wangu twende.
Wewe sasa wewe umetoka umeenda miaka 3, miaka 4.
Ah.
Ukaachia
Unataka uache bibi huku.
Mtoto wangu hebu twende. Twende mtoto wangu.
Unadhani akikulwa na kutwa wewe hata kama ni wewe.
Mtoto wangu hapana.
Hawezi enda.
Usikai hapo tena.
Unaona hata mama yake anajua habari ya hiyo mali.
Yes, daktari. Ndio.
Queen, hawa watu nimewaamrisha sasa watoke, na nataka kusema jambo kidogo
Unaona hata yeye anashikwa na hii nini?
Ah, wote.
ya asi hawa watu nabaki nao hawa magaidi nimewapatia,
Daktari amesema muende.
Waisi.
ndio nimewapatia siku 3. Hiyo mali
Ndio wapenzi,
Siku tatu mulete.
ya itakuwa imerudi, na hiyo mimba ya miezi 3, hiyo mimba ni ya mbaba.
ndio.
Kuna mbaba fulani ya
Ako na familia.
Tesi hiyo kijana.
la sio kijana, mwanamke,
Eh.
Worota.
hakuna kitu hapo.
Si ulibebana na takataka.
Ya hiyo ni takataka, hakuna kitu ya
Unasikia? Ulikuwa unaletewa mimba ya miezi 3 ya mwanaume ako na bibi na familia yake.
imagine, imagine
Eh.
Kwa hivyo hiyo ni kazi.
Eh, mwalai Mungu sasa nikutanisha na tochi
mimba
Si nilikwambia?
kai tena. Woo.
Sasa unafaa usettle mind
kijana amepitia mambo mengi.
Ni nini mbaya? Ni nini imefanyikia huo kijana? Alvin nimempata huko kwa njia bila shati. Sijui hata nini imemfanyikia. Ni nini mbaya?
Kwani mnajuana na Alvin?
Sasa sijui nini imemfanyikia. Nimempata huko bila shati.
Mnajuanaje? Nilikwambia hamjuani.
Unajuana na aje tena?
Si najuana naye, si nimemwona huko na ninamuonanga.
Sisi.
Nimempata bila shati.
Kwani unamhurumia?
Simuhurumi, nimestuka. Ni nini mbaya inaendelea? Ni nini mbaya?
We, si ungemuuliza, si wewe ndio sisi hatujamuona.
Hapana, nimeona ni kama amechanganikiwa na maisha. Anakimbia tu.
Msichana yangu nikuulize, Maadui ya ndugu yako ndio wamekuwa marafiki yako?
Mam, nimeshangaa. Nimeshangaa ni nini mbaya imefanyika.
Unashangaa na ni maadui.
Marafiki ya nini? Maadui ya ndugu yako ndio wamekuwa marafiki yako.
Hapana mam. Hapana mam.
Mlikuwa mnakula pesa ya ndugu yako na huyo mtu nini unasema hana sati.
Hapana, nimestuka tu mam. Juu
Umestuka tu.
Unataka nikupige?
ninashangaa ni nini mbaya. Hapana mam, hapana.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa umeweka ndugu yako na hii hali.
Hapana.
Wewe ndio ulikuwa umeweka ndugu yako na hii.
Hapana, si mimi.
Unataka tukutandike na tukufukuze kwa boma.
Nilikuwa nashangaa ni nini. Nadhani daktari ndiye amewaadhibu.
Kwa hivyo ulikuwa unamngojea na hapo, ulikuwa unamngojea na hapo basi.
Sikukuwa najua mama, hapana.
Ulikuwa unamngojea na hapo ndio ujue hana sati.
Hapana, nilikuwa nadhani daktari ndiye amemwadhibu.
Kumbe hii yote imetufanyikia ni kama unajua wewe.
Hapana, sikuwa najua.
Mama, huyu msichana ana makosa,
Sikuwa najua.
Hana makosa, hajakula.
Sina makosa mama.
ana makosa? Hapana, mi ndio nimemtumia alete ujumbe ya watu, kwa hivyo hakuna makosa.
Mimi ningemtandika na sisi tulikuwa ni maadui ya
So kwa hivyo ni kama washako waenda wazimu ama?
Daktari, kama si wewe, ilikuwa niinuke naye leo.
Ana makosa, ana makosa, mi ndio nimemtumia kunini hiyo ujumbe.
Nikampiga. Juu mapito nimepitia na huyu niko na uchungu, madharau nini?
Sijafanya kitu mama.
Alafu huyu unasikia anaonekana na hawa nini wamefanya hii kazi yote kwa
Hapana.
Stuka.
ndugu yake.
Eh, alikuwa kifua bure.
Najua Stuka bro, juu nashangaa anakimbia nikaa tena amechanganyikiwa.
Unajua nini sisi?
Alikuwa anakimbia police station.
Wacha nikupea sasa udaku.
Eh, niambie.
Amekuja hapa ametutishia hapa hivi.
Eh.
Akatuambia anaenda kwa police station kuletea makarau.
Eh.
Lakini hata mimi sina tatizo lolote, daktari yako hapa hivi.
Mimi ndio nimeshughulikia.
Ametuambia tutajaa gari hivi, akatuhesabu akasema tumejaa
Ndio.
Ati tumejaa gari moja.
gari ya polisi.
Unasema ameenda kifua?
Hakuna police station. Eh, anakaa kama amechizi,
Amekuwa kama wazimu.
Na sisi mali yetu itarudi.
kama amechizi. Eh.
Sawa, mimi
Kwa hivyo acha niseme kitu. Huo kijana mimi ndio nimemfanya hivyo. Alikuwa nadhani ataleta polisi, lakini amechanganyikiwa. Sasa anakaa kama wazimu. No, dada yenu amempata kama ana nguo. Alikuwa amesema mimi
Kama anakaa tu mjinga kabisa kwa njia.
sawa.
Eh.
Daktari Mwanga sijaitishwa. Ya, mimi lazima nifuate haki na mimi nafuata ukweli.
Daktari.
Kwa hivyo mtu aweze kudhulumu, achukue mali alafu aseme ati ataita polisi.
Nashukuru sana daktari.
Hakwendangi hivyo, lazima mali atatabika. Kwa hivyo nashukuru sana. Ya.
Hata watu walikuwa wanamwangalia kama wako huko, na watu wanazubaa wanashangaa huyu kijana ni nini mbaya.
Sisi achana huyo, achana huyo aende. Huyo mimi kitu naweza kuambia Daktari Mwanga.
Hata akienda polisi akiwa uchi hivyo, si atawekwa ndani yeye mwenyewe akienda kuitania watu.
Daktari, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Queen, kama si wewe mimi sasa singekuwa nimefika pale nimefika hapa.
Ndio.
Juu ulikuwa unajua na story ya daktari, ukaniambia daktari atakuja kunisaidia. Na mimi nashukuru sana daktari kuniwezesha, sasa naweza tembea. Guys, ya Queen, mimi nafurahia sana.
Nakwambia.
Kama si daktari mimi sasa singekuwa naweza tembea. Daktari Mwanga, mimi nakushukuru sana na nasema thank you sana.
Asante sana.
Saa hii sasa daktari, kitu nakuomba tu story ya mali yangu ifanye nini?
Asante sana.
Irudi.
Irudi.
Guys, as you see saa hii tumekuwa na nyinyi, tumekuwa na nyinyi all the process. Saa hii mimi naweza tembea, naweza fanya kila saa hii naweza with time napata nguvu. Mimi na daktari anisaidia kuleta watu nipate mali yangu. Hakuna rahisi inakuja rahisi hapa hivi. Saa hii ukiangalia Walter si cripple tena. Walter anaweza simama. Asisi ni vile nguvu sijapata vizuri, but naweza amka mwenyewe saa hii.
Asante kwa Mungu. Ai, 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 ai.
Mm.
Asante.
Hii yote kama si Daktari Mwanga singekuwa hapa.
Ndio. Asante sana.
Unasikia?
Asante.
Daktari nakushukuru sana.
Pole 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 pole.
Amina, asante sana.
Pole.
Ai, we.
Na nitaendelea kukomboa watu kwa sababu nimepewa mamlaka na kusaidia watu. Kwa hivyo sibagui, kila mtu namsaidia. Kwa hivyo nashukuru sana, na pia mali ambapo imebakia watatabika, watatabika. Pia madeni za Walter ambayo watu walikula watazitabika, watatabika.
Patapike.
Kwa hivyo nashukuru Mungu. Ndio.
So Magi, vile umeona umekuja sasa, ulikuwa unaleta ripoti mzuri, lakini mimi nikikumbuka juzi vile ulipigiwa simu ukaanza kubisana na huyu. Sasa nimefikiria tu bado mko tu na huyo kijana, si unaona sasa?
Kwanza mama umenikumbusha mama.
So singechukua hiyo nini habari na nini na haraka hivyo.
Utani hiyo daktari.
Nimefikiria mmetoka nao na huko juu mimi ile simu ilipigwa inasema sijui my dear, sijui my what, sijui babe, sijui nini.
Magena, mimi sikuamini. Sikuamini.
So
Sikuamini. Daktari, chunguza huyu sister yangu.
achuguswe.
Umchunguze sana.
Aonekane kama kuna kitu wanahusikana na hawa watu.
Kuna kakitu hapo hivyo wanatufichia fichia chini ya maji. Na sisi angalia tu hapo kipenya penya tu meno.
Haina tatizo.
Saa hii unafikiri naenda kurusha na kiti saa hii?
We bro, uko na kierere, ndugu
Kupigwa.
Ni saa hii tena niko na kierere, si ndio?
ninyamazie.
Tutamtandika asike laini.
Ninyamazie tu.
Mama huyu saa hii huyu.
Ninyamazie.
Nipewe cha niende zoezi utajua hujui. Sasa unafikiri sasa inajivurutia kwa wheelchair.
Wacha daktari akuchunguze tujue hali
So it's high time ukuwe
Ninyamazie.
yako ni gani.
mtu mzuri. Kama kuna place ulikuwa unaenda mbaya mbaya huko, it's high time uchange.
Na unajua Daktari Mwanga?
'Cause brother yako atakuinua tu sahi.
Si ulimuona?
Eh, namjua eh.
Inaweza kuwa ndiye alikuwa anatumana pengine huyu hawa watu wakuje wafore bibi yake.
Huyu mimi simwamini huyu. Angalia sasa hivi kamenyenyekea.
Ndio mama.
Sijuzi kwanza mimi ni kiwete. Ongea sasa hii kiwete.
Naam.
Mi siwezi ongea.
Oh, unafaa kupiga mavidevu wewe.
Hapana.
Tulia. Daktari
Wacha hiyo
Wacha
amesema ni
maneno.
daktari kwanza amchunguze ako upande gani.
Haya, hiyo maneno hiyo nitakagua na nitawaambia.
Huyu daktari niachie, huyu ndadili na huyu ni sister yako sasa, huyu nitamtandika makofi huyu.
Wewe hapana, Walter acha.
Wacha kwanza tujue vile wanahusikana na wale.
Ya.
Na story yote siku imetokea hapo.
Ah, lakini bro wewe, mi sitaki maneno yako, umesikia?
Na squad ya majabasi hapana, kaa chini wewe.
Acha daktari achunguze. Daktari atachunguza.
Kaa chini, kaa chini.
Na usinifoke foke hapa sasa inaweza simama, angalia huyu.
Si ndio mam? Naenda kwa mama.
Walter mnauli.
Hapana. Mi naenda kwa mama.
Kuja ukae hapa.
We.
Daktari mchunguze kama ako hapa.
We.
Mama yangu.
Mama, acha kutetea tetea huyu mtu hapa hivi.
Wacha kakae hapo.
Mama mtu hapa una
Akipatikana huyu nitakuonyesha mimi niko na dawa yake.
Mama, lakini mama siku hizi hata umekata tu sana, umswagi.
Daktari. I think unajua umetuzoea sana, so unaniita HK.
Ya, unajua ni kazi. Kwa hivyo huyu nitakagua.
Sawa daktari.
Ya, na nimeshukuru sana.
Asante.
Haya.
Wacha angalie kwanza.
So guys, tumekuwa na daktari na ameenda na amesema kwanza atakagua mambo yako, lakini mi nakuomba Kama sister yako mkubwa, kama kuna place umehusikana na hao, so unajua umeona wakitembea huko bila nguo. Just imagine pia wewe ukitembea bila nguo.
Wewe kwanza
So be good girl, okay?
Utajikuna na utoe
Nitakuwa
Wewe nitasema kugeuza kuwa dogi wewe.
Hapana.
Unapenda
Walter, tulia. So guys, make sure you subscribe, comment and share. Tupatane next time. Nawapenda sana.
Chunga sana. Chunga.